Giving the name of the building and the full names of that officer and his cousin in this administration.
We join all patriotic Kenyans in calling for nationwide protests on Monday, the 30th of December, 2024, to demand for justice and accountability. The streets are indeed calling.
It's not only in Nairobi. Yes. We are going to call for the protest in all 47 counties.
Na mtazamaji, huku visa vya utekaji nyara vikiendelea kushuhudiwa hapa nchini Kenya, aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua ameungana na Wakenya wengine kuendelea kukashfu hivi vitendo vya utekaji nyara kwa vijana wa Gen Z. Wiki moja ambayo imepita, mtazamaji, ripoti ambazo zimekuwa zikigonga vichwa vya habari ni kuhusiana na abductions za mara kwa mara kwa vijana wa Gen Z ambao wamekuwa wakikosoa serikali ya Kenya Kwanza kupitia pale kwenye mtandao wa kijamii wa X. Na mtazamaji, Rigathi Gachagua alisema ya kwamba baada ya wale watekaji nyara kuwakamata hawa vijana, kuna jumba moja kubwa pale jijini Nairobi ambalo ndio jumba ambalo linajulikana linafanyiwa mateso kwa wale watu ambao wamekuwa wakikamatwa. Kumbuka katika ile serikali ya Moi, rais wa pili wa nchi ya Kenya, kuna nyumba ambazo zilikuwa maalum kwa kuwatesa wapinzani wa serikali yake, majumba ambayo inaaminika yako hapa jijini Nairobi. Na Rigathi Gachagua alisema ya kwamba huenda hizo nyumba ndio bado zinatumiwa na hii serikali ya Kenya Kwanza kuwafanyia mateso wale wapinzani wa serikali ya William Samoei Ruto. Rigathi Gachagua alipeana jina la Mkenya mmoja ambaye anajulikana kama Abel, ambaye inaaminika ya kwamba ndiye amekuwa akiendesha hii shughuli ya kuwakamata vijana wa Gen Z ama kuwateka nyara vijana ambao wamekuwa wakipinga serikali ya William Samoei Ruto. Na alisema ya kwamba kuna jumba moja kubwa pale jijini Nairobi, ingawaje Rigathi Gachagua hakuelezea kiundani ni jumba gani, lakini aliwaahidi Wakenya ya kwamba hivi karibuni atawaambia ripoti kamili ni wapi ambapo watu wanatekwa nyara, wanapelekwa, ni kina nani ambao wamekuwa wakiwateka nyara Wakenya hapa nchini Kenya. Lakini tukisubiri huo ujumbe wa Rigathi Gachagua, mtazamaji wangu, Wakenya wako na kitendawili cha kujua ni jumba gani hili ambalo Rigathi Gachagua analizungumzia liko pale jijini Nairobi, kwa sababu kuna majumba mengi sana pale jijini Nairobi, majumba ambayo huenda yanashukiwa ndio hiyo shughuli inaendelea. Na kupitia pale kwenye mtandao wa kijamii wa X, mmoja ya Mkenya ambaye alikuja na zile habari za Adani za kuuza kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport, Nelson Amenya, pia mara hii amejitokeza akiendelea kukashfu hivi visa vya utekaji nyara, na kuna ujumbe ambao aliushia pale kwenye mtandao wake wa kijamii kuhusiana na hawa watekaji nyara na ni wapi ambapo wanaishi pale jijini Nairobi. Can someone verify this information? I received that Kibet and other abductees may be in the National Intelligence Service safe house along Peponi Road with underground cells. I see it is close to Red Hill Road where Bob Njagi was found. Kwa hivyo mtazamaji wangu, huku hizi visa vya utekaji nyara vikiendelea kushuhudiwa, Wakenya wameanza kufanya uchunguzi wajue ni wapi ambapo baada ya hawa Wakenya kukamatwa, mahali ambapo huwa wanapelekwa, ni manyumba gani haya ambayo wananchi wamekuwa wakiteswa, wananchi ambao wamekuwa wakipinga serikali ya Kenya Kwanza. Hapo jana kuna ujumbe ambao uliandaliwa na NTV kuhusiana na ni jumba gani ambalo linafanya hivi vitendo vya kuwatesa wananchi baada ya kuwateka nyara wale ambao wamekuwa wakikashfu ama kupinga serikali ya Kenya Kwanza. Nataka nikupe fursa mtazamaji uweze kusikia ujumbe kutoka kwa NTV ambao wameelezea kwa kiundani baada ya Rigathi Gachagua kusema ya kwamba kuna jumba kubwa hapa jijini Nairobi ambalo ndio linaendesha hiyo shughuli ya utekaji nyara kwa vijana wa Gen Z ambao wamekuwa wakipinga serikali ya Kenya Kwanza. Lakini mtazamaji, kabla sijakuwekea huu ujumbe wa NTV, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo wa kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike Kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Hebu tazama mtazamaji, alafu tutaendelea.
Siku moja baada ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kudai kuwa kikosi kinachowateka nyara wakosoaji wa serikali kiko katika jengo moja la ghorofa lililoko katikati ya jiji hili la Nairobi. NTV imechunguza uwezekano wa ni jengo lipi ambalo Gachagua alidai linatumika kuwateka nyara Wakenya na kuwazuia. NTV imebaini kuwa kuna majengo kadhaa ya ghorofa na aliyozungumzia Gachagua yaliyoko katikati ya jiji hili la Nairobi ambayo ni ya serikali au yana afisi tofauti tofauti za serikali, na moja kati ya matano hayo yalikuwa yakitumika zamani na serikali ya hayati Daniel Toroitich Arap Moi kama chemba za kuwasukumia mateso makali wakosoaji wa serikali. Je, kuna uhusiano wowote wa matukio ya kale na ya sasa? David Muthoka anang'amua kitendawili cha majengo haya.
Katika kipindi cha wiki moja hivi, taifa limeshuhudia wimbi hatari la utekaji nyara wa Wakenya wanaokosoa serikali. Kati ya waliotekwa nyara hivi karibuni ni mshawishi katika mtandao wa X Peter Muteti, mwanafunzi wa chuo kikuu Bernard Kavuli, mchoraji vibonzo Gideon Kibet Bull na Billy Mwangi. Visa hivi vimeibua hisia kali kutoka kila pande, ikiwemo kutoka kwa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua.
The admission by the Inspector General of Police that he is not aware of who is doing the abductions confirms what we know and what we have gathered.
Siku ya Ijumaa, Gachagua, kando na kuvikemea, alimwaga mtama kuhusu ni kina nani wanaodaiwa kuwateka nyara Wakenya.
There is a unit of police officers that are not under the command of the Inspector General of Police that are carrying out these abductions and killings.
Gachagua alimwaga mtama zaidi kuhusu anayedaiwa kuongoza kikosi hicho pamoja na makao makuu ya kikosi chenyewe.
There is a building in Nairobi, the 21st floor, in the city center, where this unit is operating from, led by a certain Mr. Abel, will be giving a second name the next 1 week or so. Is a unit of officers drawn from across security agencies that are not under the command of the Inspector General of Police. Abel is a cousin to a very senior government official in this administration.
NTV imebaini kuwa katikati ya jiji la Nairobi pana majengo takriban 26 yenye angalau ghorofa 21, na kati ya hayo matano ni ya serikali au yana afisi tofauti za serikali. Majengo haya ni pamoja na jengo la Times Tower lenye ghorofa 38 na lenye afisi za mamlaka ya ukusanyaji ushuru KRA, jengo la KICC lenye ghorofa 32 na lililo na afisi mbalimbali za wanasheria, jengo jipya la Bunge Tower lenye ghorofa 26 na lililo na afisi za wabunge pamoja na vyumba vya kufanyia mikutano, jengo la Teleposta lenye ghorofa 27 na ambalo ni makao makuu ya Wizara ya Mawasiliano, na kisha jengo la Nyayo House lenye ghorofa 27 na lililo na afisi za idara ya uhamiaji. Idara hiyo inasimamiwa na katibu wa uhamiaji Julius Bitok. Kati ya majengo haya matano, jengo moja linafahamika vizuri kama moja kati ya majengo yaliyoko katikati ya jiji la Nairobi yaliyotumika na serikali ya hayati Rais Daniel Moi kuwafungia na kuwatesa wakosoaji wa serikali yake. Hili ni jengo la Nyayo House ambalo kwenye ghorofa yake ya chini au kipenda basement lilikuwa na chemba za kuwasukumia mateso makali mno watu waliokuwa wakikosoa serikali ya Moi, maarufu kama the Nyayo Torture Chambers. Kati ya waliofungiwa huko na kuteswa gizani ni aliyekuwa waziri mkuu Raila Amolo Odinga. Mbele ya Rais William Ruto hapo jana, Raila mwenyewe alirai serikali kuchunguza na kukomesha visa vya utekaji nyara vinavyoonekana kujirudia miaka zaidi ya 30 baadaye.
Hatutaki kuona dhambi ikivuka inaenda mwaka mpya. Bado vijana wetu wote wawe salama. Nimemwambia rafiki yangu huyu Ruto, ile mambo ya vijana kushikwa hovyo hovyo, Na kupigwa pingo na kuwekwa mahali na kuteswa ikome kabisa.
Sisi kama serikali tutafanya sehemu yetu, na yale yamesemekana mambo ya abduction tutakomesha, ndio vijana wa Kenya waweze kuishi kwa amani na vile vile wawe na nidhamu na wawe wangwana, tuweze kujenga Kenya tukiwa pamoja.
Kwa sasa hakuna ushahidi wa kutosha unaoonyesha kuwa ni jengo la Nyayo House au hata ni majengo hayo mengine manne au hata kuna jengo lolote la ghorofa katikati ya jiji la Nairobi linalotumika na watekaji nyara kuwafungia na kuwatesa wakosoaji wa serikali. Aidha, hakuna ushahidi wowote wa kudhihirisha iwapo madai yake Gachagua ni ya kweli. Hata hivyo, Gachagua mwenyewe ameahidi kuendelea kumwaga mtama katika siku zijazo, ikiwemo kufichua peupe jina la jengo linalotumika kufanya utekaji nyara, majina yote mawili ya kiongozi wa watekaji nyara na jamaa wake ambaye anadai ni kiongozi wa juu serikalini.
And if this unit is not dismantled, we'll be giving the name of the building and the full names of that officer and his cousin in this administration. And these people are not answerable to the Inspector General of Police. Your guess is as good as mine.
Mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, bado ni kitendawili kwa Wakenya kubaini ni jumba gani ambalo hili Wakenya wamekuwa wakiteswa. Baada ya kutekwa nyara, wanapelekwa pale, wanapokea mateso. Ni jambo ambalo bado wananchi hawajakuja kujua ni jumba gani hili, lakini Rigathi Gachagua aliwapromise wananchi ya kwamba hivi karibuni atakuja na ripoti kamili kuhusiana na ni kina nani ambao wamekuwa wakiendesha ili zoezi la utekaji nyara kwa watu ambao wanapinga serikali ya Kenya Kwanza. Kumbuka Rigathi Gachagua alikuwa ndani ya serikali ya William Samoei Ruto kwa miaka miwili, na kwa hivyo anajua siri zote ambazo zilikuwa zinafanyika pale ndani ya serikali, ikiwemo zile majumba ama yale majumba ambayo yamekuwa yakitumika kuwatesa wale watu ambao wanapinga serikali ya Kenya Kwanza, wale watu ambao wanaonekana kumkashfu William Samoei Ruto. Acha tusubiri huo ujumbe wa Rigathi Gachagua mtazamaji, lakini kabla sijatamatisha na kuomba tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe ndipo sawa kwanza kuzipata habari punde tu zinapotendeka. Usiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.